Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTV. Mimi naitwa Mr. Ma Promo, niko na influencer. Nataka tuzungumze kwa maana ya wewe kwenda kule na nini. Watu wanazungumza vitu vingi sana kwamba umechukua nafasi kabisa ya machao waliokuwepo. Unaona?
Wewe usinitajie mazoba wameenda kubeba maboksi bwana wa nini bwana kokorochi hao. Mimi master wewe. Sawa, mimi mtoto wa mjini.
Wakutazame Doto.
Mimi mtoto wa mjini master. Usinitajie kokorochi wale wameenda kubebesha maboksi.
Kule China wameenda kubeba
Watajua wenyewe walichoenda kukifanya bwana.
wewe.
Mimi naenda kule kwa kutumia hela yangu, nauza hata banda langu la ulisi. Sawa, kuna kwenda mwenyewe na kukupelekwa. Sawa, wale wamepelekwa, kwa hiyo hawana jinsi, wanafanya mambo kinyume na maadili yao. Na walichoenda kukifuata si hicho, wanaenda kutangaza vitu vya watu, wanahangaika hangaika ovyo. Alafu ile kampuni yenyewe unaiona ile? Ile kampuni yenyewe imeanza kujitafuta miaka hiyo, wale wako Sinimbi huko. Yaani wale kama wamepewa riziki tu kibarua, ndo mama Kizimkazi anasema ajira wapatie vijana wako, ndo hiyo. Wamepatiwa ajira tu walishe familia zao. Lakini ile kampuni imeanza kujiendesha tangu miaka hiyo. Yaani hawatii chochote, hawasaidii chochote kwenye ile kampuni. Kampuni yenyewe tu jina lake kubwa. Kwanza unajua ile kampuni. Sawa, inajulikana na serikali wapi. Ndio kampuni ya kwanza kwanza. Kwanza mabiashara huko walikwenda wao Sinimbi. Wao wamekuja tu kuwekwa. Kampuni inajiendesha jina. Hata kama
Wakasema, unasikia Doto, wakasemaje? Ah bana, sisi tuko huku China, mwenzetu anapiga kelele wapi huku Kahama. Nikasema Doto nikikutana naye lazima tulizungumze hili.
oya, ni bora mimi niloenda kama mara mbili yake nimepata faida, nimeenda kumwakilisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Kizimkazi.
Hivi Doto
Sawa, kwa alicho anachokifanya kwa wananchi wake. Kuliko wale walioenda huko kwenda kubebeshwa maboksi. Kule sikuwadangaje.
Wewe.
Na wao wameenda kwa kupangiliwa na mtu. Si bora hata mdangaji anaenda anapangiliwa na mtu anajua kaenda kufanya kazi gani. Wewe vipi bwana?
Lakini
Wale baada ya walichokifuata wanaanza kuzunguka kwenye masoko ya watu kuharibu machimbo ya watu. Wakati wenyewe huku tulikokaa tunajua machimbo yake zao. Fateni chenu, mnataka kuiharibu China nyewe. Maka wale wameenda kuzalilishwa. Huku familia zao wanaona mastaa, kumbe kule wanazalilishwa. Ndio nini sasa? Si bora hata yani kazi yao wale na anaokuwa mhudumu wa hoteli au guest, bora mhudumu wa guest ana faida, ana baraka. Anawafungulia watu wakaungame, wakanyage mafuta.
hao ni tofauti na wao kabisa.
Oya, bora wale wanasamani wanakufungulia hoteli kwenda kupumzika na mwenzio unapata baraka, ukakanyage mafuta, kuliko wale walioenda kule kuzalilika makelele tu. Stendi za mabasi, vituo vya daladala. Why? What is ninio? What is cockroach populace people?
Wewe huo muda umetulia na Konde Boy pembeni.
Mimi niko na mwanangu Konde Boy na swasi gani chakula maokoto ya kumwaga. Wewe Vunja Bei mfanyabiashara mkubwa bilionea wewe. Kila nchi ana maduka. Kasoro mbinguni tu. Wewe mweu nini? Usiniulize habari za kijinga.
Kabisa.
Vunja Bei ndio international, mtu aliopewa dhamana kubwa na mama Kizimkazi kwenye nchi hii.
Ngoja nikuulize najua kabisa.
Oya, usiongelee vitu vya utumbo utumbo bwana. Usiniongelee utumbo. Niongelee wafanyabiashara wangu wenye ubora, wenye jina kubwa Vunja Bei basi.
Kabisa.
Na Konde Boy mwenetu tulienda kuzindua duka letu.
Na duka likawa kubwa.
Na Konde umjui kama mtoto wa mama Kizimkazi, rais wa Jamhuri.
Naelewa.
Konde Boy CCM yule.
Kabisa.
Au hujui?
Naelewa.
Sasa unaongea vitu gani vya kijinga jinga?
Wenzetu wanasema wao wako China ndugu yako.
China wanafanya nini? Bora sisi tulienda kuungama kule kumwakilisha mama rais wetu kwenye maafa huko. Wewe vipi bwana?
Lakini ulivyoona wakiwa kama wameungana hivi kukuongelea wewe, hii kwako ilikuwa na maana gani?
Hiyo is up to you, watajua wenyewe, some people day.
Hii inaonyesha umekuwa mkubwa.
Sawa, waache wajisikie wanachokifanya. Mama akasema kila Mtanzania ajisikie anachotaka kukifanya. Sasa huwezi kumzuia mtu kwenye moyo wake anachotaka kukifanya. Itakuwa ngumu. Ndio mama katupa ruksa, ndio maana kila mtu anajidai. Kwa wale wanavyoongea wanajidai, wanatengeneza afya zao, sawa. Akili zao.
Unahisi kwamba ilikuwa inawauma baada ya wewe kuchukua Vunja Bei ambayo wao zamani walikuwa wanafanya naye kazi?
Sasa usimuona mapovu yanatoka mdomoni au hujaona wameposti siku ile ile. Oh, tajiri tunamjua. Unamjua wapi tajiri? Ndio alikuonyesheni ujanja akakupelekeni China yeye kwenda kudanga, leo kakupunguza. Leo kawapunguza.
Ya kupunguza. Doto Magari
Doto Magari niko juu influence kwa heshima ya mama Kizimkazi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano.
we
Oya, Zanzibar mje sasa hivi tunalima, tunafanya nini? Tuna mashamba karafuu. Jamani, ardhi ni nzuri.
toka Doto.
Povu limewatoka.
Wakaongea.
Hata tajiri yeye bilionea, wale wadili na mimi. Tajiri yeye ana maneno gani? Tajiri alikuchueni nyie, muda wenu umeisha. Kakuoneni hamna majambo, hamna contact, umri umeenda. Sawa, mnakulia umbea tu kuwasema watu, kawapunguza. Njoo wewe Doto Magari Mzalamu mwenye mji wako, influencer, mkoa wako, wilaya yako, Tanzania yako. Mimi hapo ndio maana nawakilisha.
Kabisa. Na maeneo umefanya makubwa kubwa.
Mama. Oya, nimepokelewa kama nabii.
Kama alivyoingia mama Kizimkazi sehemu yote ndio ni shangwe. Ulinzi wa kutosha, serikali ilikuwepo ya kutosha, raia walikuwepo, sijui nisemeje, wakulima, wachimba madini, matajiri yote walinifurahia. Na kila tajiri niliokota maokoto yangu. Na mimi si mtu wa kusema kwa sababu nishazoea. Sio hata dhahabu mara kwanza nilikuwa sijazoea, lakini sasa nishazoea dhahabu.
Umekuwa sasa hivi ni kama tishio kwa tuseme wasemaji wenza.
Sasa mimi si mtoto wa mama Kizimkazi, lazima niwe tishio. Mimi siko kwenye familia ya mama bwana.
Umekuwa tishio sana.
Kama
Kuna vijembe vinakuja kwa spidi.
wale sawa, yani wale nakutaarifuni nyie masinichi, sawa? Nyie
Au unaongea na Mwijaku na Baba Levo waliopo China.
nakwambiaje, watajua wenyewe, mimi siongei na mtu hapa, niko kwenye media. Nyie masinichi, sawa? Nyie wakuja, nakuja sasa huko nauza banda langu la ulisi, nakuja, sawa?
Unaenda China.
Nakuja huko naenda kuchukua mizigo yangu ya gari Exoselis, nafungua duka langu. Mnibebee mizigo yangu mniletee Tanzania. Na mkifika huko mnitangazie kama mnavyoambia wake zenu. Sawa, wanakupendeni kwa kazi mnaofanya ngumu. Na huko mnitangazie duka langu la Exoselis Doto Magari, la vifaa vya magari. Sawa, nyie mazoba.
Wewe.
Nakuja huko nauza banda langu la ulisi, nakuja huko kuja kuchukua vifaa vyangu vya magari ya Exoselis Doto Magari. Huko mnitangazie, mnipakizie kwenye kampuni yenu mnaoitangaza hiyo, nije navyo huku. Na huku mkifika mnitangazie duka langu la Exoselis Doto Magari kama mnavyoambia wake zenu.
Na mbwembo na
Mnafanya kazi ngumu na mbwembwe, na mnivulie mashati na boxer, mje mtangazie ofisi yangu. Sawa, nitakulipeni kama mnavyoambia wake zenu wazuri, mnafanya kazi ngumu. Sawa. Na mnitangazie machimbo yote mnayoyatangaza sasa hivi huko China. Na mimi mkija mnitangazie duka langu Exoselis Doto Magari. Sawa. Nyie mazoba, nyie masinichi, nyie wakuja.
wakusubirie huko.
Ndio mtajua Doto Magari nani. Nimeanza na nyinyi sasa. Mpaka tunaupindua mwaka, sikuacheni. Mpaka mlikimbie jiji hili, mtuachie kazi zetu wenyewe wazawa. Nyie washamba wakuja nyinyi. Mnatumwa mkafanye kazi gani? Mnafanya kazi sie zenu, mnatukana na Tanzania wenzenu. Nyie wajinga nini? Hamna akili nyinyi. Fanyeni mlichokifuata. Mnakimbilia madangulo ya Wahindi huko wa China, mnatangaza wake zenu wazuri. Mbona mnakutoka kwenye madangulo ya China huko? Mnaenda kutangaza nyie kutangaza madangulo.
Wewe.
Wake zenu si wazuri, mbona mnashinda kwenye madangulo huko?
Doto kwenye madanguro Doto.
Wanashinda madangulo ya China huko.
Wewe.
Hii wewe vipi? Afu wanasema eti wake zao wazuri.
Kunaitwa Dashatoa.
Haya, si udashatoko. Mimi kuna mtu kakupigeni picha kabisa live. Sema mimi mtoto wa mjini sina ushamba huo. Mko kwenye madangulo ya China mmekaa mnaanza kubwabwaja bwabwaja. Ndio kazi mlioifuata huko. Afu mnasema wake zenu wazuri. Na kuja sasa kwa nauli yangu. Mimi sisafirishwi. Sawa, si mmeambiwa kuna kusafiri na kusafirishwa. Sawa. Kwa hiyo nyewe mnaosafirishwa nikija na kuelekezeni mfanye chochote. Sawa, mshinde chooni tu. Yaani nikiingia China maelekezo yangu mkae chooni tu. Si mmesafirishwa mnaishi kwa maelekezo. Nikija China Doto Magari kwa biashara zangu za accessories na kuja kufungua duka langu, mshinde chooni mpaka naondoka. Na hapa ipo.
Au sio?
Sawa, nakuja huko mkae mkijua.
Wanatangaza kampuni ambayo iko siku zote.
Mnatangaza kampuni ambayo tangu enzi za mazile ipo. Nyie si mmekuta hii kampuni. Kampuni imeanza tangu hata Wakinga hawajaingia China, wako Sinimbi huko. Nyie mmekuja juzi tu. Eti oh, nyie vipi? Kampuni inajiendesha yenyewe, nyie mmesaidiwa ajira kwa njia zenu. Kampuni ipo tangu zama zile. Si ndio kampuni iliyoanza kusafirisha mizigo? Kuna kampuni gani zidi ya hiyo? Washamba nyinyi. Mnajipendekeza tu.
Kwa kuna uwezekano pia kwenye hiyo kampuni Doto uka.
Sipo kabisa, tena siitaki. Siitaki kampuni ishaenda mazoba mia nini? Kampuni imeenda kutumwa mazoba mia nini? Mimi na kampuni zangu bwana hapa town. Hey, mimi siwezi kushobokea kampuni zao za mazoba hizo. Ah, si mazoba.
Lakini dili likija Doto.
Dili gani?
Yaani wakikutaka wenye kampuni wenyewe ufanye nao kazi.
Siendi, sitaki mazoba, si wapo tayari. Mimi sasa mimi watu sipatani nao nikafanye nini?
Wanaweza kumaliza mkataba wao kama walivyomaliza kwa Vunja Bei.
Sitaki, sitaki. Sitaki. Mimi mkataba wangu kwa Vunja Bei.
Au sio?
Mkataba wangu kwa Vunja Bei. Hao mazoba hao wanaenda yani hao nyie mnaichafua kampuni wa shamba nyinyi. Oya. Yaani hao ndio wamenifanya nichukue ile kampuni mpaka tajiri nimchukie.
We.
Hey, unatuwekea wazoba wakuja hao. Yaani mpaka tajiri yao namchukia. Kwa kile alichokifanya.
Doto Magari.
Bora hata angewapa kazi watu wa vijijini huko waende kutangaza kule biashara zake. Sio kuwapa kazi watu wa Mbeya hawa. Wanaenda kujua maisha ya watu China. Nyie China mnaijua nyinyi? China wameenda watu tangu zama zile 50 kwa usi. Watu mpaka leo wamekuwa wajumbe China kwa Tanzania, wenyekiti wa mtaa. Nyie washamba mmekuja juzi mnaingilia maisha ya watu. Ngoja mpasuliwe sasa China muone. Fateni mlichokifuata mazoba nyinyi wakuja.
Lakini wanawasaidia Watanzania kujua
Na hapa ipo. Tanzania gani hawataki wa Mbeya hawa? Hawa wameenda kuleta umbea China.
machimbo ya
Chimbo gani hao wameenda kuleta umbea? China haitaki umbea. China watu hapo long time wana miaka 50 huko. Ah, kuja tu wanaanza kuropoka ropoka. Oh, sijui watu wana pasipoti, sijui mzigo nini nyinyi? Nendeni mkatangaze magesti huko.
na picha zimepigwa.
Picha zimepigwa shamba huko vidali wazi, nyie vipi?
Mnashinda kwenye madangulo tu China. Hao mmeonekana China kwenye madangulo hao. Hamna dili yote wa Mbeya, mtatobolewa macho China nyinyi. Shauri zenu. Nchi na wasomi hiyo, technician wa karet. Mtakuja mmevunjika mabega mataya. Naweza nikaamka, wewe Isa unaona donge, mwangalie sura yake. Kata ili la gari njoo. Huyu ndo tajiri, tajiri mbaya namna hii. Tajiri mmemwona anaona donge.
Eti Isa, Isa
Mimi bana.
Oya, cheki.
uliona ndugu zake China kule.
Oya, eh bana, Mungu mwachene aitwe Mungu. Cheki tajiri kisasuti chake.
Sasa sisi watu wa ibada kutoka msikitini.
Kama dalali wa karanga, cheki. Oya, hela haina mwenyewe, mheshimu hela. Eti huyu ndo magari yote yake haya. Cheki alivyo. Kichwa chake kama korosho, njoo. Watu hao wanakuwa na roho mbaya wewe. Hao huwezi jua hela zao.
Jamani, ngoja niwaambie, mimi sina maneno. Huyu kijana wangu mimi ndo nimemtambulisha kwenye umma huu wa Tanzania.
Watanzania wakamjua
Kwa hiyo wamejua kumpitia mimi. Kwa hiyo acheni
wewe ndio uliyemwamini ukampa ajira.
Wewe msiseme kumbe mwingine. Oya.
mimi.
Wewe huyu alikuwa hajulikani anashinda kwenye masofa Tegeta. Kila siku alikuwa anaumwa mafua, pumu, kifua. Nikamwambia ama njoo huku wewe. Waambie wananchi kweli. Huyu alikuwa anashinda kwenye masofa. Huyu dili zake zilizomleta kutoka Tabora alikuwa anatengeneza masofa tangu Tabora kule. Wewe umeona picha zake za Tabora? Wewe vipi wewe? Sema unajua watu wa kule. Yani siku zote si unajua
Unataka kuniambia wewe jamaa kuna namna anatumia
Sasa atakosa kuwa mchawi. Mtu ana mali, angalia alivyo. Ka fundi baskeli. Wewe utakosa kuwa mchawi. Mtu angalia alivyo. Hata oya, angalia mimi nilivyo hivyo.
Ngoja niwaambie.
Unaweza ukajua mimi ndo mwenye mali zote.
kabisa.
Kumbe mimi mtoto town tu, jump jump no position. Who are you? Familia ya mama Kizimkazi. Yeye ndo mwenye mali, mwangalie.
Yaani unajua siku zote kijana wako kimtoa, alafu usimdharau, maneno mimi simuwezi. Lakini yeye alikuwa amekaa na maneno yake, hajui anafikaje,
Namna gani anatumia.
Oya, gari lake la kwanza alikuwa na Prado zile za kwama kule watu weusi upande wa pili ya milioni 250.
yanawafikia watu jamii. Hebu wahadisie kwanza. Wahadisie watu.
Akaniomba, kakaangu njoo. Unajua ananiita kaka, mimi nimemzidi. Njoo tukutane Mlimani City na Prado yangu itangaze na kusikia sana. Bwana gari kaiosha mara 4. Mimi bado sijafika, gari inaoshwa mara Oya Mungu, Mungu kweli usionekane.
Ili mradi wewe ikubali.
Akia Mungu, gari kaiosha mara 4. Tunaenda kupigia Mlimani City nakumbuka. Mimi nimembeba mwanangu hiki. Yeye kaja na msanii wake mmoja anaitwa Dayo, sio da nani huyu?
Dayo.
Daya, Sasa hivi kamtupa huyu ana roho mbaya huyu. Mimi na Dayo tunamsupport huyu ajulikane aonekane. Cheko yake hivi hivi, si unajua watu wamesoma sana chuo kama Taila. Si hivyo.
Elimu nyingi.
Elimu ana elimu bwana, huyu uchawi ndio umemuongoza. Sasa ukasoma. Wewe unavyomwona darasani kitu gani chongea watu wakakielewa? Wewe naye mwandishi wa habari unamuogopa sababu ana hela nini? Nitakupa mimi nauli basi. Wewe niongelee mimi mama Kizimkazi.
Au sio?
Kwa maafa alotokea tumsupportini mama, kwa janga lilotokea sio janga la mama tu, janga la Tanzania wote. Tumsupportini mama, tupeleke chochote tulichokuwa nacho. Mwenye kiroba cha mchele, mwenye fuso nzima, mwenye nini, pelekeni pale kwa waanga. Mama afurahi. Tusimwache mama peke yake. Mama anachoka, kazi nyingi. Nyie mnajiita matajiri wa dhahabu, pelekeni kule misaada kwa mama tumsupport. Janga la watu wote li. Kule watu wameingiliwa na mafuriko. Yale mafuriko ndo kama sisi aje mjini. Sawa? Kwa hiyo tuwe pamoja, tuungane, tumsupportini mama. Mama kazidiwa. Nadhani mmemwona mama. Kaenda kule kwenye mikutano, karudi usiku ule kageuka na ndege juu kwa juu. Sasa kwa nini tunamwacha mama peke yake? Si wote ni Watanzania. Mama ndo kila kitu. Matajiri mko wapi? Pelekeni kule maanga kwenye maafa, michele, sukari, chumvi, chakombo hakina idadi, hata 2000 peleka. Tumemsupport mama.
Kabisa ndugu na
Mimi hata muongelea mtu mama vibaya naanza naye, nakwambieni Watanzania wenzangu. Haki ya Mungu nitarudi maisha ya zamani, panga kiunoni.
kabisa.
Nisimsikie mama anamdisi mtu. Yaani oya, mimi nidhulumu hela, lakini nikisikia unamdisi mama na kutoboa jicho.
Kabisa. Doto, naona rafiki yako Haji Manara ametangaza kabisa kwamba bana, mimi na Zaiylissa tunaoana ndoa hapa.
Wewe mbea kweli. Sasa kwa nini unawapinga? Kwa nini unawapinga?
Mimi si wapingi.
Sasa waache watu wajisikie wanachokifanya. Hii nchi ya uhuru na amani. Wewe upendi sasa. Mlete dada yako aolewe na Haji Manara. Mlete dada yako. Usiniulize masuala ya kipumbavu. Wewe baada ufurahi utapata umbea pale, unaanza kudisidisi vipi?
Kabisa. Lakini mimi sijadisi, nimeuliza tu kwamba kwako wewe umeipokeaje?
Umeuliza wewe. Wewe umeniuliza unaita umbea.
Au umeipokeaje hiyo wewe?
Nimeipokea faraja na nitatoa mchango. Si kaka yangu Haji Manara. Sasa, Haji ndo anaichangamsha nchi ya mama Kizimkazi.
Mchango wa harusi pale. Kabisa.
Ndio msemaji mkuu bora star duniani Haji Manara.
Kabisa.
Hakuna mwingine zidi ya Haji. Bila Haji nchi inazizima. Kwa hiyo mwacheni ajisikia kakaangu Haji anachokifanya. Hela ipo inamruhusu. Hela inamchanganya Haji, ana hela nyingi.
Kwa Zeri hajakosea pale.
Sasa sisi mtoto mdogo kabisa mbichi yule, mwacha mwendo baba. Amchanganye mzee. Mzee anapenda kuchanganyikiwa, kuchangamshwa.
Kabisa.
Sasa mzee ana hela, kwa nini asichangamshwe?
Lazima changamke.
Ndio maana ndoa ile inamchangamsha mzee, anakuwa anajisikia masikio anamkaa sawa.
Kabisa.
Anajua yes leo niko na mtoto mdogo baby boy, na ndio maana anazidi kutafuta hela kwa kasi Haji. Ndio maana anafungua mamidia yake, anajitahidi kuwapa vijana ajira Haji Manara, kama anavyosema mama Kizimkazi, mikataba Tigo huko yuko na dada, Sawa, Mobeto unaona? Yote mitikasi ya hela. Sasa kwa nini asioe watoto wabichi wadogo?
Kabisa. Hapo hapo kwa Haji amekuwa ni mtu ana trend sasa hivi sana baada ya kutoka hadharani kusema atamsaidia Chidi Benz, lakini Chidi Benz kama hakupendezwa na kile kitu karudi tena kamjibu na
Usilete maneno ya umbea. Chidi watu wengi washajitoka kumsaidia, bado akili yake haijatulia. Si apendezwi, Chidi si yeye pale. Wewe haja kusaidia utakataa. Si bilionea yule msemaji mkuu. Sema Chidi pale akili zake si yeye. Kwa hiyo msifatishe maneno ya Chidi. Fatisheni maneno ya Haji, atamsaidia, sawa. Chidi anatakiwa ashikwe na watu. Unaweza kumshika, kwani wangapi washajitokeza? Wanambeba saizi jioni katokea jua bati kakimbia. Toka bwana.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika bado ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.